Mwinyi. Mchangiaji wa mwisho upande wa Bunge atakuwa Mheshimiwa Jafari Chege. Baada ya hapo tunaanza na waheshimiwa mawaziri. Waziri wa kwanza atakuwa Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, atafuatiwa na Waziri wa Mifugo.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote kwanza nichukue nafasi kukushukuru kwa kunipa nafasi. Niseme tu kwa kuwa hapo nyuma nishapata nafasi ya kuchangia hasa kwenye upande wa shughuli za kijamii kwa maana maji, umeme na shughuli zingine. Leo kwenye mpango nilitamani sana nijikite eneo moja la ardhi pamoja na makazi. Kwenye mpango natambua tumeiweka kwamba serikali ina mpango wa kuhakikisha angalau eneo lilosalia ambalo halijapimwa kwa ukubwa wa eneo letu zaidi ya 880,000 kilomita za mraba, tumepima eneo zaidi ya asilimia 25 peke yake. Lakini kwenye mpango umetamka namna gani ambavyo kwa miaka hii mitano tunajikita kwa ajili ya kutambua, kupanga pamoja na kupima. Sasa mimi nilitamani nishauri, kwa sababu Mheshimiwa Spika uliwahi kusema hapa ndani na mimi niendelee kuisema, kama tukiitumia ardhi yetu vizuri, tukipima vizuri ardhi yetu, mimi naamini kwa sababu mimi ni mdau wa sekta hii ya ardhi, naamini inawezekana ndio kikawa chanzo kikubwa sana cha mapato ndani ya nchi yetu hii Tanzania. Sasa nini ni shauri? Nini tufanye kutokana na mpango uliopo? Cha kwanza, ipo idara ambayo inasimamia shughuli za kupanga, kupima pamoja na kurasimisha ardhi ambayo iko chini ya Wizara ya Ardhi. Mheshimiwa Spika, tulipokuwa na changamoto ya maji vijijini, tulianzisha chombo cha kushughulika na changamoto za maji, RUWASA. Tulipokuwa na changamoto za barabara vijijini, tulianzisha TARURA. Tulipokuwa na changamoto za umeme, tulianzisha REA. Mimi nilikuwa na shauri, badala ya kuwa na idara ambayo imejificha ndani ya wizara inayoshughulika na kupanga, kupima na kurasimisha haya maeneo, twende tuone namna gani tutatengeneza agency iwe wakala inayojitegemea ambayo kazi yake kubwa sasa iwe ni kupima na kuendana na mpango wa serikali huu uliopangwa wa miaka mitano. Tukifanya hivyo, maana yake ni nini? Kwanza, itakuwa na wigo mpana wa kushirikiana na sekta na taasisi zingine. Hii migogoro tunaizungumza ya ardhi kati ya wananchi na jeshi, tukiwa na wakala anayejitanua maeneo yake, maana yake atafanya kazi kubwa, lakini ataendana na kasi ya sisi tunayoizungumza kwamba kwa muda mfupi asilimia 75 ya ardhi iliyosalia iweze kupimwa ndani ya miaka mitano. Lakini la pili, mpango ujikite uone namna gani unaweza ukashirikisha halmashauri moja kwa moja. Pamoja na kwamba halmashauri nyingi zina vyanzo vingi vya mapato, ningetamani sana mpango upeleke maelekezo moja kwa moja kwamba halmashauri zirudi sasa zitambue kupanga na kupima maeneo yao ya ardhi ili angalau moja kuongeza mapato, lakini mbili, kama mnavyotambua, tukipanga na tukipima eneo tunapunguza migogoro. Kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Spika, maana yake tutaipunguzia wizara mzigo. Wizara sasa inafanya kazi kubwa sana ya kutatua migogoro badala ya kuibadilisha ardhi iwe sosi au chanzo cha mapato kwenye serikali yetu. Mimi ningetamani sasa, kwa sababu Mheshimiwa Waziri amekwisha fanya kazi kubwa sana ya kukimbizana na migogoro, aende ifanye sasa ardhi iwe ni sehemu sasa ya kuongeza mapato ili angalau mwisho wa siku tuweze wote kufaidika na sekta hii ya ardhi. Mheshimiwa Spika, kwa miezi minane peke yake kuanzia mwezi wa 8 mpaka sasa wizara imeingiza zaidi ya bilioni 93. Unaweza ukaona asilimia 25 ya ardhi iliyopimwa peke yake tuna bilioni 93, lakini asilimia 77 kati ya 880,000 ya ardhi ambayo haijapimwa. Tujiulize leo ardhi yote tukiipima, kukawa na usimamizi thabiti ambao tukawa na mawakala ambao wanashughulika moja kwa moja na wanawajibika kabisa na upimaji na urasimishaji wa ardhi, serikali itakusanya kiasi gani cha fedha kupitia sekta ardhi peke yake? Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, nizungumzie kuhusiana na hii ni Wizara ya Ardhi pamoja na Makazi. Niende sana kuzungumzia kuhusiana na nyumba. Mheshimiwa Spika, wabunge wengi tumekuwa tukilalamika hizi real estate developers, National Housing, TBA na watu wengine ambao wamekuwa wakijenga nyumba kwa gharama kubwa. Na wengine tulikuwa tukihoji hapa kwamba affordability ya nyumba inapatikana wapi. Haya yote Mheshimiwa Spika, tunashindwa kufika mwisho kwa sababu hatuna housing policy. Tunazo sera za misitu na sera za nyuki na sera zingine, lakini hatuna sera inayotudhibiti na inatongoza kwenye nyumba. Ili mwisho wa siku National Housing wakijenga nyumba Rorya, tukisema nyumba ni ya bei nafuu, iwe angalau tayari na limit, kwa sababu tukiwa na policy maana yake tutatengeneza sheria. Akijenga Rorya nyumba ya milioni 20, tutakuwa tunajua kabisa hii kweli milioni 20 ni affordable. Akijenga Kongwa nyumba ya milioni 20, tunaweza tukamhoji hii ni affordable nyumba vyumba viwili, kwa sababu kutakuwa kuna sheria inayomuongoza yeye katika ujenzi. Sasa hivi hakuna sheria. Anaweza akajenga nyumba akaitempt kama affordable. Ukimuuliza kwako kwetu sisi, mimi naweza sio affordable milioni 50, lakini kwa mtu mwingine milioni 50 kwake ni affordable. Na kwa sababu hakuna policy wala sheria inayomuongoza, inakuwa ni wakati mgumu sana kujua sasa wapi serikali inasimamia kusema affordability ya nyumba ni ipi. Na huu Utakuwa ni mwongozo mzuri kwa TBA, National Housing na real estate developers wengine wote wanaofanya shughuli za kujenga maeneo. Hata serikali kwa maana kupitia wizara itakuwa na sehemu ya kujivunia. Unapokwenda nyumba ukasema unaonesha nyumba za affordabilities, unaonesha kulingana na uhalisia uliopo. Mheshimiwa Spika, sio uongo. Gharama za ujenzi wa kila maeneo zinatofautiana. Gharama ya ujenzi wa Rorya haiwezi kuwa sawa na gharama ya ujenzi wa Dar es Salaam. Kwa hiyo maana yake hili ukitems kwamba huyu ukimtaka kwamba anajenga nyumba, ajenge nyumba ya affordability Rorya ya milioni 30, ukasema sio affordable, atakuuliza ni sheria ipi inayomuongoza. Kwa hiyo ningependa nichukue nafasi hii kuiomba sana wizara, lakini kupitia waziri wa mpango, waziri wa fedha, ili aone namna gani ile sheria, ile policy inaweza kufanya kazi. Lakini la mwisho ni kwenye RERA, Real Estate Agency. Leo Mheshimiwa Spika, kuna watu kwa sio wazuri kuwasemea hawa tunaoita madalali. Brokers leo akiuza ardhi akiwa mtu wakati, hata kama ardhi ni ya milioni 500, akichukua commission hakuna kodi anayolipa. Lengo letu ni nini? Nilikuwa natamani sana tutengeneze real estate agency, tutengeneze real estate regulations ambazo zinawaguide hawa mabrokers na hawa ma real estate agents, ili mwisho wa siku moja itasaidia kuregulate, lakini mbili itasaidia kukusanya kipato ambacho anashiriki kwenye kuuza kama mtu wa kati. Lakini tatu itakuwa fursa kwao kufanya shughuli za kibiashara, kwa sababu sasa watakuwa wanatambulika wako wapi. Leo ni ngumu sana kumtambua brokers yuko wapi na anafanya kazi gani. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana, asante sana kwa kunipa nafasi. Naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Jafari Chege.